Hello guys, it's Mungai Eve, niko hapa, niko na Rihanna wa Kisii. Bado homa yangu haijaisha sana, bado inasumbua sauti. Sauti niliambiwa hii sauti nisiseme ni mbaya, ati ni ya Nicki Minaj.
Kwa sure si corona?
Hapana, si corona wewe, nimetestiwa, si corona, ni homa tu.
Ah.
Anyway, uko aje?
Niko fiti. Tangu ile time mpaka sahii niko tu fiti, tunafanya mziki, tumeendelea tu. I hope umeiona hiyo ngoma.
Nitakosaje?
Eh, Legeza.
Siwezi, si unajua.
Eh.
Okay, last time tulikuwa nayo ulikuwa unatuambia mnaongea, mlikuwa mkiongeanga na Rihanna, but unfortunately simu yako ilipoteanga. Uli replace simu?
Yeah, nili replace finally.
Wow. How is it going?
Ah, so actually after nimepata simu tuliendelea kuongea. Then after hapo hivyo kuna parcel nimetumia, ndio reason nimekuja huku by the way.
Wow. Umetuma na nani?
Rihanna, nani mwingine?
Eish, baga Riri.
Eh? Aha, Riri ni venye sipendi tu kuonyeshana, unajua I like to keep things private. Eh. So nimekuja kuchukua hiyo parcel, alafu pia nimekuja kumarket ngoma yangu fulani inaitwa Legeza hiyo. Eh, then kufanya ngoma na kina Katapila hapo hivyo.
Wow, mbona unajua mi kama mimi nikaanza kuongea na mtu kama Rihanna, mtu kama nani, I'll make sure everyone anajua. Mbona wewe unaamua kuikeep as a secret?
People are different. Unajua hii life hakuna haja ujionyeshe.
Yeah, si kujionyesha my friend. Yeah, that's an achievement.
Ni kunini? Achievement. Acha sasa to achieve in private. In private alafu mtaona sipendi kuonyesha.
Like you don't love kuonyesha vitu kwa mtandao.
Yeah. Heri wajue music yangu tu.
Okay.
That's all.
Hey, but mi lazima nione hiyo parcel, eh?
Usijali, utaona. Si ni kesho kesho.
You got me.
Aha.
Ni kesho.
Eh.
Okay, yeah, nimeona umetoa ngoma, inafanya poa. It's a nice song by the way. Niliona Katapila, by the way, Katapila. Hebu ambie Katapila ni nani by the way?
Yeah. Ah, bedhe Katapila. Kaa hujui Katapila? Katapila ni ule boy amefanya ngoma na Khaligraph. Kuna hii luku, yeye ndiye ameua verse by the hapo hivyo.
Exactly, ndo ameua.
Katapila ndiye ameua hiyo verse.
Yeah. Na pia alikuwa kwa Khali Cartel.
Then alikuwa kwa Khali Cartel.
Exactly. Na pia kuna projects zingine zinakama amefanya na Khaligraph, zinakuja vitu mob.
Alafu zinakuja hata kuna zenye zinakuja na zangu.
Like yeye ni mkali sana. Pia wamefanya na Rihanna ngoma mob sana. He's a very very dope guy. Ni venye amekatalia Kisii sana, sijui akuja Nairobi.
Si ameshakuja Nairobi?
Ashakuja Nairobi?
Eh, mnafaa mumtafute.
Ah, sasa mtafuta.
Eh.
Yeah, he's a dope guy. Ni mwenye nilikuanga kuna ngoma yake sana nilikuwa napenda kuwapostia sana yenye laulizanga rap
Swali. TZ ama Kenya?
ya TZ ama Kenya. That one. Ukiangalia kwa community section yangu vizuri utapata place nimeweka hiyo link sana sana. It's a dope song, anafanya poa. Yani ako on another level. Pia Rihanna ako hapa, ako vizuri. Why did you Yeah.
On another level.
Mbona ulichagua kufanya ngoma na nimeona Katapila, nimeona mwingine mnasema ni watu wa Kisii ai mtanionyesha maneno.
Ati
Ati look like wa Shakila.
huyo ni Vixen.
Ai.
Eh, huyo lookalike wa Shakila ame Vixen kwa ngoma yangu. Muende muangalie hiyo Legeza. Alafu kuna manzi wa Kisii pia amerepresent hapo vizuri. Ulimuona? Eh, amerepresent hizo haga.
Mbona uliamua ku work na wao mtu kama Katapila?
Katapila. Kwa sababu napenda kazi yake, he's a very talented guy. Ako easy going, hana maringo. Then pia ni best yangu, so unaona ni rahisi. Tumekuwa pamoja kuanzia kitambo so.
It's not hard. Okay. What about Manzi wa Kisii? Mbona uliendea Manzi wa Kisii?
Ah, hiyo ngoma si unajua inaitwa Legeza? Ilihitaji matako na sasa hiyo ngoma mimi singelegeza juu si unaona hakuna kitu ya kulegeza. Eh, inabidi gani gani haiendi haiendi.
Si ungelegeza kiuno.
Unatelegeza, nilisikia unaambiwa ulegeze nywele ama forehead.
Zalegeza dread.
So unaona mimi hakuna pia kitu naweza, maybe forehead ndio naweza legeza.
Okay, ni vizuri, unajua ni poa hadi msichana wetu tunamuonaona, tunaona vitu anado.
Eh.
Na niulize, umetaja mahali ukasema umekuja Nairobi so that you can get the parcel and also you can market your song. Kwani is it hard to market a song when you are in Kisii?
Yeah.
Ama ni aje?
In Kisii, it's very hard in Kisii. Juu Kisii, first of all, hakuna showbiz huko hivyo. Second thing is music nafanya haikubaliki huko Kisii sana. It's very few people.
Bado haja embrace.
Yeah, watu wana embrace ni watu wa campus tuseme au my youngsters. These other people wanataka uimbe Kikisii or some, yeah, mbarambamba kind of stuff.
Mbrambamba.
Yeah. So unless nianze kuruka kwa mapipa hizo nitatrend huko Kisii. Like nisipo itabidi huku Kanairo. Eh, huku si unajua wenyewe mnaelewa at least English, Kiswahili watu wanasikiza hizo ngoma. Kisii it's hard but we are getting there at least bado nimepata mafans huko but si rahisi.
So industry ya Kisii in short it's tough.
It's tough.
Kama haufanyi hiyo local language, hiyo genre yenye unataka, very tough.
Jana. What about wewe kama msichana? Unajua ni dem na uko kwa industry. How is it? Unajua wasichana kukua kwa industry inakuanga ni okay, I don't know kama ni venye nimekaa na wasichana sana ama pia maboy hupitia the same thing wananyamaza, I don't know. But nikipatana na madem sana wanakuanga na a lot of challenges zenye wanasema wamepitia kwa industry. Unapatananga nazo?
Ah, sana. Sana. Kama dem. So unajua tu kama dem, tuseme unaenda unataka kushoot video, unataka kushoot kwa hoteli fulani, au maybe hiyo pesa yenye wanakuitisha for location si enough.
Yeah.
So msee anakuitisha pusi hapo hivyo, ati ndio akupe location. Ukienda huko hivyo, yani kila mtu anataka kutake advantage of you. Akiona tu dem, anajua ah, huyu lazima anipe ndo nimpe. Asiponipe, anajua hiyo time. Sasa kama sina pesa hiyo time mimi, unajua ni ngumu, sina pesa. Music vile ni expensive, yeah. So mtu anataka akutumie. Very tough.
Okay. What are some other challenges that you guys face?
As girls kwa industry.
Yeah.
Unajua kwanza industry imejaa na maboy. Boys ni rahisi kuacceptiwa musically. Madem, I don't know watu wanataka ufanye, I don't know ufanye nini ndio kuaccept kama madem. So madem unapata hapo hivyo unaenda kuimba, I don't know, hii style nafanya mimi. Ukianza kuimba hivyo, okay, sinajiita bad girl she. Then vitu naimba obviously ni kujibamba, about kushake ass and all that. So mtu akisikia ukiimba hiyo song anaku portray in a certain way, of which si hivyo, this is just art.
Oh, yeah.
Yeah, that's art. Sasa mtu anaona ni kama udem anajiuza hapa hivi.
Ama ni wai anafanya hii tabia.
Anafanya ati ukiimba unafanya. Hiyo ni talent, ni art na pass across message pia. You know, watu wasitubebe tu hivyo. Ukiniona hapa hivi mimi ni msichana mzuri, a very good girl.
Unapenda Mungu.
Napenda. By the way, hiyo bad haimaanishi bad, inamaanisha bold and daring.
Oh.
Bold and daring enough to join industry because it's a very tough industry for a girl.
Okay. Before tuendelee, maybe you can bless us with some freestyle.
Freestyle.
Yeah.
Si freestyle, let me sing to hii Legeza instead.
Yeah, it's okay.
Minaleta bala, brown skin swift to kaswara, ngozi chocolate nanga utataka dara, hatari tantari. Bad girl minaleta bala, brown skin swift to kaswara, ngozi chocolate nanga kiwa kwenye dera, tantara. Yeah, so ni hivyo tu.
Wow, that's an amazing one.
Thank you.
Wow, hiyo ni poa. You're doing a great job, by the way.
Thank you.
Na sasa juu umeniambia Tesla producer. Nani Katapila, wewe, almost everyone, manzi wa Kisii, nyote mmepotea Kisii mshakuja Nairobi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa itakuwa aje? What about wale wengine? I can remember kulikuwa na a very dope team ilikuwa inaitwa Taji Mziki.
Taji, yeah, Taji.
Mmewaacha wapi?
Taji, hatujawacha, wanamaliza, wakimaliza shule watakuja hivi, hata huku ni kwao, huku ni home. So,
Oh, so wale ni watu wa Kanairo, ni venye wako shule huko.
aha, yeah.
Okay, hiyo ni poa pia. Alafu niulize wewe kama she, which artist do you feel mnaweza fanya job naye, mnaweza fanya maybe a collabo here in Kenya?
Mimi Kenya, first of all nasema, huwa nasema Nadia Mukami. Alafu tuna Otile Brown. Major. Major. Yeah, naweza fanya, no, mi nafanya style yangu, afanye style yake. You know, we mix them together.
You come up with something.
Yeah.
Okay. Mbona Nadia? Nadia mbona anakuja number 1?
Because first of all, napenda sauti yake. Sauti yake ni unique. Pia sauti yangu ni unique. Alafu yeye ndiye msee ameni inspire mostly hii music industry. Unajua mimi nilikuwa
So in short, yani kama mentor wako.
nimeogopa kuimba in the first place cause ya sauti yangu. Unajua mademu kuwa na soap. Sa yangu si soap.
Uko na sauti kama yangu nikiwa na homa.
Aha, sasa unaona hiyo sauti. So una feel ni kama watu watakusikiza, wanataka hizi sauti zingine. So vile Nadia alianza kuimba nikaona, oh, so mnaweza accept hii sauti. So hiyo can inspire more kuendelea.
Wow. Hiyo ni poa. Okay. What about unaweza ambia watu place wanaweza pata ngoma yako? Pia you can advise some artists wenye wako hiyo Kisii and they don't have any other what? Hawana kitu kingine wanaweza do. Hawana hiyo uwezo wa kukushift from Kisii to Nairobi. They're just trying to make things happen huko Kisii. Unaweza wataka kuambia nini how artists?
Naweza waambia waendelee kufanya kenye wanafanya, wasi give up.
Najua hiyo environment iko hapo inaweza kufanya ufeel ni kaa you want to give up, but usiwahi give up, just continue doing what you're doing, push, be yourself. Alafu obviously huwezi kosa mabeshte huku naye, unawatumia link, wanashare kidogo kidogo, utapata kuna mtu amekudiscover. You never know, by the way.
What about the Kisii people, the society? Ungetaka kuambia nini so that they can maybe wa try ku accept genre za music zenye zimekam?
I can try to tell them that Kisii, man, ukiona artist hapo Kisii, artist tume struggle, so just try and appreciate us. Appreciate your music, ikubali. Kubali juu sasa usipotukubali na tuko Kisii, unataka tuimbie watu wa wapi? Kindly accept us. Sisi pia, si lazima tuimbie Kikisii. Tunaweza, ngoma zangu kuna zingine hapo hivyo unaweza sikiza, ukuwe inspired. Si all about booty and all that. Kuna zingine kama full hapo hivyo inaweza kuinspire. So wasikize tu kila mtu, wasupport talent, wasupport tu. Kindly.
Okay, what about your fans? Pia uambie kwenye wanaweza pata ngoma zako.
Okay, ngoma zangu ziko YouTube, naitwa Bad Gal Shee YouTube, Spotify Bad Gal Shee, kuna Boomplay, iko major streaming platforms. Zingine nimesahau, but ziko huko, ziko everywhere. Hizo ma streaming platforms zote.
Okay guys, mnaweza fika hapo kwa Bad Gal Shee. You check out her music. The latest one is called Legeza. Mwendelee kumsupport, you watch her music. Na pia watu wa Kisii, tafadhali tafadhali, I'm begging you guys, mwanze kusupport watu wa kwenu. It doesn't matter whether naimba Kikisii ama naimba Kiswahili. Let's try to support our upcomings so that they can get into another level. But guys, in the meantime, you subscribe, continue subscribing. You almost hitting the 100K subscribers. Oh guys, I can't keep calm. Muendelee kunisupport, muendelee kusubscribe. We get to that 100K subscribers. I'll be very grateful. Bado saizi pia niko grateful for the support mmekuwa mkinipea, and I'm getting a lot of questions, so very soon continue asking me questions on how to grow, how to do what. Very soon I'll come up with a video, nitawaonyesha vitu fulani fulani mmekuwa mkiniuliza, so that we can continue, tuendelee kusaidiana venye mtu anaweza. Unajua kama unaweza nisaidia pia mimi najaribu nikujenge in some ways. Anyway guys, we meet next time.